Anatafuta cha juu huyo.
Kama ninyi, kwa sababu ni nyinyi, alivyoambiwa sasa hapa ni Sunrise basi 30,000.
Anatupunguzia. Yaani tunataka mimi ningekuwa ningemwambia alokuajiri unamjua? Anakufanyia wewe ule ugali unamjua?
Au ilitakiwa tumwambie twende kwenye kipindi hebu kidogo tukafanye mahojiano ueleze wananchi.
Na baadhi ya wakusanya taka wanatashita, wanaona kama wanafanya kazi sijui halmashauri. Baadhi yao yani wanaheka heka, yani wakija pale wanajifanya kama wamesimama kama askari wa motoni hela. Hawana kauli, yani wanajiona kama wameshapata kazi sasa ndo wako kwa mkuu wa wilaya.
Kwanza ugongaji wao mlango. Kama ndo uko nyumbani, mama alishakuja mara ya kwanza kukukuta si uko kazini. Sasa kaja Jumamosi anaambiwa huyu Jumamosi yupo na sana uhakika uko ndani. Hiyo gonga yake mama. Hiyo gonga yake kama anakuja kukamata mwizi.
Kana kudai figo. Kama muha yenyewe agongi hivyo na anakudai laki.
Aya. Unajiuliza mbona gonga hii ya tofauti?
Utadondosha chupa za soda.
Angalia taratibu na novida zetu.
Shauri yake.
Aya, umenyamaza si unasikilizia mwenyewe huko ndani.
Kwetu ndo kwanza nimefika. Ela takataka kama vipi na
Natoka nje dada, wala hujatoka kwa ujeuri, umetoka vizuri tu. Hayo maneno anakuporomoshea.
kama yeye ndo afisa nani?
Kila nikija sikukuti, hii mara ya 8 nakuja hapa.
Wakala mkuu.
Yaani wewe kazi yako sijui ukiondoka si uachie wenzako hela. Sijui maneno kibao.
Basi twende nani? Wanasemaga twende wapi? Kwa mkuu wa nini? Kwa mtendaji, si kwa mwenyekiti.
Kwa mtendaji sio kwa mwenyekiti, kwa mgambo.
Kwa mwenyekiti.
Kwa mtendaji.
Ni mwenyekiti. Ni mwenyekiti, twende ofisini.
Anataka umlipe zile hela zote. Sasa najiuliza, kwa mfano umelimbikiza hela, alafu leo ndo kaja umemlipa zile hela zote. Je, anapeleka zile za nyuma?
Sasa akupa risiti au sijui kuna mashaka hapo labda.
Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Kwa sababu pia anakupatia risiti.
Anazipeleka wapi za nyuma?
Anakupa risiti, lazima akupe risiti. Yaani kikubwa lazima akupe risiti. Yeye anadai miezi mitatu, miezi mitano lazima akupe risiti. Ila wengi wao hawana kauli nzuri. Yaani wanajifanya kama vile, yani ukishapata kazi ya kwenda kusanya pesa za takataka, unajiona kabisa umeharibu.
Au jua kali Jamila.
Au wewe unaweza kusema labda wale waliowapa wana mahusiano fulani na wao. Maana anajiamini kiasi kwamba jua kali ndugu yangu lazima.
Jua kali. Jua linawapiga.
Kama jua la wapiga kazi yao waliochagua.
Ndio maana siku hizi wamebuni wana vikofia vyao hivi. Vile viko hivi kama mwamvuli.
Vya kuzuia jua. Kama wanaendesha farasi.
Sasa ukikuta yule anakuja kwa fujo, yule havai kofia, jua limempiga.
Mama mtu mzima ameshachoka.
Jua limempiga.
Yule nimempiga. Lakini tuambie kwamba sisi tunajua wajibu wetu. Ukikaa mahali lazima ila taka nini? Ulipe.
Lazima ulipe.
Tunajua majukumu yetu. Kwa hiyo mtu unapokwenda kudai dai kistaarabu, sababu ni haki yake kutoa ile pesa na kupewa risiti.
Ila kweli tuwe wa kweli, kuna watu pia wameshindikana Watanzania wenzetu.
Kuna mke kila siku hana dai.
Kila siku hana na jeuri anamjibu yule dada. Sasa tuambie kwa hawa ambao kila ukienda hana, maana pia tusiwaseme tu hawa wanakuja kuchukua hela.
Kama sina nifanyeje?
Kila ukienda hana na anakufanyia kusudi. Nishasema sikupi. Huyo mchukulie hatua.
Utalifanya nini kwani?
Huyo mchukulie hatua.
Kisa tu mumewe ni mwanajeshi.
Huyo mchukulie hatua, ikiwezekana njoo na mgambo watatu. Njoo nao.
Na wagambo wanakuja na tashtiti tutawaona. Na pingu amefunga hapo.
Maana wewe kila ukidaiwa hela tangu mwaka umeanza mwezi wa kwanza, unasema mimi sina hela, mara wao sina taka. Mimi nimeona taka hapa, mimi mwenyewe nashinda kazini, mimi sipikagi.
Kwanza mimi nasafiri.
Asiyeshinda kazini nani?
Mimi nasafiri kwanza Jumatatu mpaka Jumamosi.
Mimi sina taka, wenye taka ni huko, mimi siwezi kutoa hela. Ukiambiwa sijui mara unaahidi, ukiahidi ukifuatwa unamwambia mimi sina hela, unaanza kusema nendeni popote. Kisa unafanya kazi halmashauri.
Au mwalimu.
Kuna mmoja amesema kuna mmoja anasema wakati tunaongea ndo mmoja amegonga geti pale kwake lakini hatoi.
Au kisa mwalimu uko serikalini.
Kwa nini sasa mpe haki yake? Yaani wakati mwingine tunachukuliwa sheria ni kweli.
Kwa hiyo wakati mwingine kama mtu hela unayo, hawa wadada kiukweli sometime jua ni kali, wana visirani kweli tunawasema.
Na jua kali. Sisi tunawapendaga wengine wakija hapo kuna kaa unywe chai. Kuna wengine wastaarabu.
Kuna mwingine ukimkaribisha chai anakunywa na akimaliza pale anakuambia nitakuja siku nyingine, hela leo usinipe.
Kwa kweli sio wote wabaya.
Mnapiga story baadaye unamwambia sina, pitia kesho.
Ndio. Hawana neno. Mimi kweli nishakutana na wapitia hela taka ambao wastaarabu mpaka nashangaa.
Yeah.
Yaani mpaka nashangaa huyu kweli alipewa hii kazi sababu gani? Kila akija toka hamna shida, nije lini sasa? Nije saa ngapi? Yaani mpaka mwenyewe unamuonea huruma yani.
Ni kweli, ni kweli wako wasitarabu sana. Hata mimi kwenye mtaa wangu,
Haki ni haki ya kila mtu kutoa hela
Umeona eh?
mtaani kwangu pia anaikusanya hela ya taka, jamani, mstaarabu ile mama.
takataka. Nani?
Sana.
Mimi na huyo wa kwetu hata anisalimii.
We.
Nilimkausha uzazi.
Huyu mchamba.
Unajua kwanza unajua mimi nani?
Au ulianza ukorofi wewe?
Ndio nyie kumbe mnatakiwa mjue na wagambo.
Amekuja na tashtiti, amekuja na tashtiti.
Nyie mnatakiwa mjue na wagambo nyie.
Ananigonga kama anadai figo. Anavyogonga kama vile sio nimemchukulia mumewe.
We mkorofi wewe.
Sikia nikwambie, utakavyokuja ndivyo utakavyo nini?
Kupokea.
Kupokea. Wewe unanijia hivyo kama nini unadai? Nini ni 2000 tu kuna kingine?
Kwani kuna shida gani akija hivyo?
Nilimuuliza kwanza, kaambia ukiniangalia mimi nakudai 2000 sana.
We naye mjeuri.
Sasa nyingine sikia nikwambie, huyu mama pengine ananisikia si akaniroga bure.
Mkorofi.
Nataka niseme hivi, utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa.
Kwani alikujaje ndio utuelezee?
Siku hiyo kaja na mgambo na tashtiti, mgambo kafunga pingu imening'inia huku iko hivi. Nikamwambia wewe mgambo kitu gani?
Kwa 2000.
Nimuogope mgambo mimi? Kaifunga nani pingu imening'inia.
Mgambo acheki.
Kwanza amekasirika kanuna yuko hivi.
Pia sasa dada, inabidi tukufunge pingu, nikamwambia kwa sababu 4,000 anyway.
Ngoja tukanywe Novida kwanza.
Sawa.
Tutarudi baada ya kunywa Novida. Tunakunywa Novida kidogo dakika 2 tu.
Mwone Masai.
Tutarudi baada ya Novida. Mbona tutakoma safari mambo ya Novida?
Mambo na ushahidi.
Eh.
Radio 94.